Nani uliyemwamini anayekuongoza? Wapo watu ambao wameamini kile ambacho walicho nacho, ndio maana wengi wanaongozwa na mailizi yanawalinda, wengine wanaiendea miungu inawalinda, lakini wewe unamwendea nani anayekulinda katika kile unachokifanya, kwa shughuli unazozifanya ili Mungu akulinde? Je, umemwamini Kristo? Mungu hawezi kuweka ulinzi wako juu yako na wewe hujamwamini Kristo. Kristo anasema hakuna aifikaye kwangu asipovutwa na Baba. Kwa ili ufike kwa Kristo, Mungu anakuvuta kwa Kristo. Unapomwamini anaweka ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua miaka tulionayo hapa, hakuna anayejua taratibu ya miaka yake. Hakuna anayejua kalenda ya miaka yake. Hata uwe mzuri kiasi gani, hakuna anayejua kalenda. Haleluya. Sasa katika kalenda yako ni nani uliyemwamini anayekuongoza? Licha ukifa ufe katika yule uliyemwamini. Maana ndio maana aliambia wanafunzi, amkeni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unapokuwa wa kwake, anakupa msukumo wa kuomba, anakuepusha na majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paliopo mafanikio lazima majaribu yatokee. Nani anakulindaga mpendwa? Licha tumempeleka mwenzenu ametangulia, ni mwenzetu ametutangulia, lakini kikubwa lazima utambue ulioko mahali hapa. Hacha wa kupiga kelele wapige, lakini wewe maisha ni ya kwako wewe peke yako. Nani uliyemwamini? Nani anayekuongoza? Nani ambaye anakusaidia katika kile unachokifanya? Mungu atubariki. Amen.
Amen. Bariki sana.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wasaa mzuri wa kufanya changizo kwa ajili ya familia. Nitaandika wimbo kwa ufupi tu, lakini yeyote ameleta sadaka yake kwa ajili ya mchango wa familia aje aweke pale.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao mpendo tumeenda, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wanahitaji msaada wako. Piga ngoma kwa dakika 2 tu tafadhali.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Yesu, ni wakati mzuri wa kutoa sadaka.
Dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nimeokoka.
Mchango kwa ajili ya familia. Mchango kwa ajili ya familia tafadhali.
Mwokozi wangu siku zote,
Tuweni sababu tafadhali, tafadhali tuwe sawa.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika
Mbinguni kwake Mungu wangu.
milele nitamuimbia na kumwimbia kwa shukrani, nimeokoka. Nafurahi Baba, dhambi zangu zimetoka.
Bwana asifiwe.
Yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Bora tafute boda braza.
Maisha yangu yote nimempa Bwana.
Unaenda na nani? Eh? Unaenda na nani? Ah, vipi?
Si hapo. Ndio
Iborote hiyo. Naitoa kebe.
Online TV.
Ijoba omanga tabia ni bimo amjenzi ni bimo bani.
Obimo bolo wa.
Ijoba omanga.
Kwa mushele mwa ele kama chosu.
Iwe ya damu iwe amani tunaimba. Umeelewa? Ah, mimi kamera kila sehemu peti. Mimi sinionyeshe.
Sasa kama unavyoona hapa tupo makaburini ya, na hapa kama unavyoona ni kwenye mazishi hapa, mazishi ya jamaa ambaye alituacha, alipata ajali majuzi juzi hapa, na leo ndio siku yake ya mazishi, wanakwenda kumzika leo. Na niwape pole tu kwa wale wanafamilia, na niwape pole kwa wale maboda ambao ni marafiki zake na huyu jamaa hapa ya ase. Vitu kama na hivi hapa vimekuwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinajirudia rudia siku zote hizi hapa kambini Nyarugusu, vinakuwa vinawakuta maboda, yani ni vifo ambavyo vinakuwa vinawakutakuta vijana hapa kwetu. Kama mnavyoona hapa kuna watu wamesheni, wapo watu ni wengi sana wamekuja kwenye mazishi ya rafiki yao ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu, ambaye alikuwa ni mtu wa watu kabisa. Kama mnavyoona hapa kuna vitu vya vilikuwa vinaendelea hapa. Eh bana, kama mnavyoona hapa kuna vitu ambavyo watu wengine hawajaelewa, na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, ni kitu ambacho kilileta ngumzo sana mtandaoni kwa jinsi ambavyo vijana wanavyokutwa na vitu ambavyo sio vya kueleweka, inakuwa ni vifo vya ghafla ghafla. Ya, kama mnavyoona hapa, hiki ni kifo ambacho kilimkuta huyu jamaa, ni kifo ambacho sio cha kutamani kuona kabisa, ni kitu ambacho kilimkuta, ni kitu kibaya sana ya kupata ajali, kugonga mti na kukutwa na kifo. Eh bana, kama mnavyoona hapa watu wanazidi wanahuzunika kabisa sana na kitu ambacho kimemkuta mtu huyu hapa. Eh bana, tutakwenda kufahamu mambo mengi, na hebu jionee video hii hapa jinsi inavyotia huzuni, jinsi watu wanavyohuzunika na kijana ambaye ameacha watu hapa. Mtangazaji wako hapa nahisi kuhuzunika, nahisi kulia, nahisi kulia kabisa. Machozi yananitiririka, majonzi yananitiririka nyumbani kabisa na vitu ambavyo vinavyozidi kuendelea.
Peleka.
Ya, kuna msongamano wa watu wengi sana hapa. Yes sir, yes sir, yes.
Atakuwa
Ya, na mimi mtangazaji wako hapa ni Kudra, nipo hapa. Kudra ndio nipo hapa kabisa kwenye mazishi ya mtu ambaye alitoa na nyie vijana ambao mnaotumia pombe hadi mnapitiliza, inatakiwa mpunguze pombe.
Yanakuwa endelevu kwa hapa
Wamekuwa wakikutwa na ajali hizi hapa, wale vijana ambao tunajikuta wanakuwa wanashika bodaboda, na hivi msemo ambao sasa hivi vijana hapa kwetu wanao eti vishada bana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana,
kama
sana. Naomba kwanza
wa
basi kwanza.
mazishi ya kijana ambaye almaarufu kwa jina la Mbejo ambaye alikuwa ni dereva bodaboda aliyefanya ajali kambini hapa Nyarugusu.
Ebana, bado kuna mtangazaji wako Kudra. Kama mnavyoona hapa ndio tupo kabisa sehemu ambapo kijana atakwenda kulazwa hapa, na haya ndio atakuwa makazi yake ya milele. Hapa ndo atakapolazwa hapa. Kama mnavyoona watu wanazidi kuimba hapa, ni nyimbo za kumuaga kijana huyu ambaye alituacha, ambaye ametuacha hapa. Endelea kuona video hii hapa ambavyo inavyotia huzuni, inatia huzuni kabisa. Kama mnavyoona hapa watu wamehuzunika, na ni kitu ambacho kinahuzunika. Ya, na siku hizi tumekuwa tunakutwa na vifo ambavyo sio vya kueleweka kabisa. Inakuwa ni vifo ambavyo vya kutisha sana. Unajikuta mtu kakutwa na ajali tu, anakuwa amegonga mti, au unajikuta tu ni pikipiki mbili zimegongana tu. Ya, inakuwa ni vitu ambavyo sio vya kueleweka kabisa. Inakuwa ni vitu ambavyo sio vya kueleweka. Inakuwa ni vitu sio vya kueleweka. Ya, na mimi mtangazaji wako Kudra hapa anazidi kukupatia vitu ili uzidi kuona jinsi gani vijana wanavyokutwa na ajali maeneo ya hapa kwetu. Maeneo ya hapa kwetu. Ebana, shuhudia jinsi watu wamevyofurika kwenye mazishi ya kijana ambaye alituacha kwa siku ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi hapo, na watu walioko hapa wamekuja kumhaga mwenzao ambaye alipatwa na ajali, na shuhudia mazishi jinsi gani ambavyo yanavyoendelea hapa kwa kijana huyu ambaye ametuacha hapa. Na alikuwa kijana tu ambaye ni mwerevu, ila tu alipata shida ya kutumia kinywaji ambacho kilipelekea kutokujielewa akiwa kwenye pikipiki na kupatwa na ajali kama na hii. Kama unavyoona hapa watu wapo kwenye msiba na wanahuzunika sana na kifo ambacho kimekuta mwenzao. Bana, endelea kushuhudia jinsi gani watu ambavyo wamefurika hapa kwenye mazishi haya hapa. Bana, inakuwa ni kitu cha kuhuzunisha sana. Vijana inatakiwa tupunguze vinywaji ambavyo vinavyolevya, tupunguze vilevi. Ya, kama unavyoona watu hapa wamekuja kumsindikiza mwenzao na wana huzuni, na ni kitu ambacho kinahuzunisha sana kuona kijana tu hapa hapa kitu tu cha ghafla tokea tunajikuta mtu kafariki. Hiki kinakuwa ni kitu cha kuhuzunisha sana. Bana, ni kitu cha kuhuzunisha sana. Hata na wewe ule huko huko unaweza ukatoa hata kitu kidogo kwa mtu huyu, apata kwa familia yake nini, ukajikuta tu umewapa pole kwa upande.